Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, na nashukuru kwa kunikaribisha tena, kwa sababu kanisa hili nimekuwa na urafiki nao kupitia pasta, na pasta ni rafiki yetu sana sana, ni rafiki yetu na ni ndugu yetu, hata si rafiki, ndugu. Amen. Na kama yeye ni ndugu yangu, hata nyinyi ni ndugu zangu, kwa sababu ile moyo ako nayo ndio mko nao. Amen. So nafurahia kwa kunikaribisha tena, na tuzidi hivyo kukaa katika huo upendo wa Kristo. Amen. Hiyo tu ndio Mungu anataka, upendo. Hmm? Upendo peke yake. Just love your neighbor, love everybody. Usichukie watu ama kabila zingine. Penda kila mtu, maana mwenye ako ndani yako ni Yesu ambaye ni Yesu wa upendo. Umebeba ufalme wa upendo. Amen. So bila kupoteza muda, mimi niko tu na neno tu moja ambalo siku ya leo ni siku ya kushukuru. Na hii kushukuru, kuna kushukuru mara mingi. Kuna kushukuru, naweza nipatia ngiri moja ni kushukuru, niseme aya, asante brother, hiyo ni kushukuru pia. Unaweza enda mahali ufanyiwe jambo ushukuru. Unaweza enda kazini uongezewe cheo na ushukuru, na hiyo itakuwa ni shukrani. Lakini kuna shukrani za Mungu ambazo Mungu anahitaji ndani yetu sisi ambao tumeokoka. Shukrani. Sisi hatufai kutoa shukrani kama watu wa kidunia, eh? Vile wanatoa shukrani, wanachinja mang'ombe, ndio watachinja, wata nini nini, lakini hizo shukrani ni ibada ya kidunia. Sisi sio, hatufai kukua hivyo. Amen.
Amen.
Sisi inafaa tutoe ibada ya shukrani ambayo sisi tunajijua sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tuko katika njia ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo hata tukitoa shukrani zetu, hata kama tutaonekana huko nje tunafanya sherehe, wale watakuja waangalie hiyo sherehe, wataona hapa ni si watu wa kawaida. Hizi sherehe ama hii shukrani ni sherehe ya kimungu. Haleluya.
Amen.
That's why kuna shukrani za kidunia ambazo Paul anasema katika Hebrew chapter 9 ya kwamba ni kuna ibada zingine ni ibada za kidunia. Sasa sisi si kama hao, sisi tunafanya shukrani zetu kiroho. Amen.
Amen.
That's why Mungu kwanza, kabla tufanye physical, anaangalianga ndani ya moyo wako. Amen. Anaangalianga vile wewe mwanadamu, hiyo shukrani imetoka kwa moyo ama ni ya kidunia, ni ya kimwili. So Mungu anaangalianga ndani ya moyo wako, hizo shukrani unatoa zinampendeza yeye ama zinapendeza ulimwengu ama ni za kidunia. So hiyo ndio inafaa tu understand sisi kwa Kristo. Na tunaona watu walikuwa wanatoa shukrani. Hmm? Mungu, ukisoma the Old Testament, Mungu aliamurisha, eh? Na akapatiana sheria, shukurani, mnitolee sadaka za shukurani. Hmm? Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli wakitembea, wakifika mahali fulani, wamtolee Mungu sadaka za shukurani. Wakienda vitani, wakishinda, watoe sadaka za shukurani. Na ni Mungu alikuwa amewaamurisha. So tutaenda kujifunza leo kidogo kuhusu shukurani za Mungu. Mungu anataka aje? Je, shukurani unapomtolea Mungu, je, ni za kibinadamu, za kidunia ama ni za kiroho? And that's why nimekuambia shukurani za Mungu anahitaji ni kwanza zitoke ndani ya moyo wako. Eh? That's why ukisoma Jeremiah 17 verse 9 and 10, verse 9 inasema, Mungu anasema mimi Mungu, ya kwamba moyo wa mwanadamu, verse 9 inasema moyo wa mwanadamu umejaa kuficha. And verse 10 inasema ni mimi Mungu ninayechunguza moyo. Kwa hivyo Mungu anakuchunguzanga moyo wako. Je, hizi shukurani unazotoa zina So today, shukurani ni tendo la hiari. Tendo la hiari kutoa sifa, vitu au huduma ili kumshukuru Mungu kwa maana fadhili na maajabu yake. Kama saa hii Steve, yeye alipatana na maajabu yake, eh? Na ukienda kuuliza Steve ndiye apate, ndiye abarikiwe na Mungu, si ati ilikuja tu mtu, kuna vile amesafa safa hapo, eh? So usianze kuomba ukasema, "Oh, nibariki vile Steve." Ah, kwanza enda akwambie story, ndio ukitaka hiyo anointing ya Steve akwambie pitie hii njia, safa vile mimi nisafa, eh? Eh. Na tuombee Steve sana, maana mimi niko na rafiki yangu nilipokuwa pastor wanarika, nilikuwa nasimamia wanarika fulani. Kuna mwanarika alichukuliwa KDF na akapelekwa pale Kabete, alipitia kama Steve. So Steve, nami na kuencourage hivi kwa hiyo kazi. Nashukuru Mungu vile umeshuhudia hapa that wakati ulishuhudia hata huko wanakujua wewe ni pastor, eh? Yaani ulienda na foundation ukisema mimi nimeokoka, eh? And you preach to them na wakajua huyu jamaa ni ameokoka na ni pastor. So ukiona that foundation, hiyo ni foundation ambayo ni ya kusema ni mtu ambaye amesimama na Kristo na ameamua kutembea na Kristo kama ni kwa mabaya ama kwa mazuri. So the foundation ya Steve yenye alipeleka pale, tayari anajulikana yeye ameokoka na ni pastor. Lakini that my friend ule mwenye nakushuhudia saa hii ako pale Kabete Barracks, tumekuwa na yeye, tulikuwa tunaomba na yeye, eh? Tulikuwa tunaomba na yeye, anasema anataka kazi, na siku moja aliangukia hiyo KDF, na alipoangukia jamaa alianza kupata mshahara hivi, akaanza kubadilika, hata ibada za nini za katikati ya wiki, ibada za wanarika hakuji. Jamaa after 2 years, eh? Jamaa alinipigia simu, hata kusema nipigia simu, kwanza alinipigia simu akaniambia, "Pastor James, wewe bado uko na mwanarika?" Na mimi eh, mimi usijaribu kuniombea hiyo area, maana huku kwa kambi ni vikwazo ni mingi. Mimi nakaa na marafiki walevi, pombe huku, eh. Sasa mimi nilikuta tu niko nimekamata Guinness tatu, eh. Sasa mimi niko tu nakamatanga hiyo, please niombenge tu, lakini sasa mimi niliondoka. Okay, aliniambia hili yake, mimi kwa Mungu nimeondoka. Nilijikuta nimekamata Guinness. Na hiyo Guinness sasa huku si kama huko wanauzanga huko ati huko raia huko, huku ni pesa kidogo kidogo. Na mimi nikajikuta ndani ya marafiki, mimi nilijikuta nimekamata. So mimi nimeondokea Mungu na akawa ni hivyo, eh? So huyo jamaa alibackslide kwa sababu ya wale watu alikuta, hakuenda na msingi na kusema mimi nimeokoka. Na so nashukuru Steve, yeye ameenda na kusema mimi nimeokoka, mpaka anatambulikana ya kwamba yeye ni pastor. So tumshukuru Mungu, pigeni Mungu makofi. Tumshukuru Mungu na tuzidi kumwombea that grace ikuwe kwake, azidi kusimama, maana sasa si ati shetani amelala, eh? Huko atapata marafiki, eh? Marafiki wako. So tuwe tunaombea Steve asimame akiwa huko kazini, maana sasa shetani hajafurahia. Amen. Ako kazini, anasema sasa hapa anakuja na level ingine, eh? Vile Steve amepambana, amepambana, sasa atakuja, anaendanga, anakuja na wengine sijui wangapi ndio wakuje sasa wa attack Steve, lakini when we are in one accord, in one love, tuna pray, tunaombea mtu mmoja, tunaombea fulani jirani, hapo ndio huwa sisi Wakristo huwa tunashinda. Amen. So tusimame na Steve kila wakati. Wewe mahali huko kwa nyumba yako, please jaribu kutaja Steve jina lake. Amen. So tunasoma ya kwamba shukurani ni tendo la hiari, kutoa sifa, vitu au huduma Ili kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili na maajabu yake. Mungu anaweza kufanyia maajabu, eh? Kuna mtu anaweza fanyiwa maajabu hapa, aone aende angukie 10 million na kuambia shetani atamwambia usirudi kwa pasta kanisa ya mabati, enda kwa level ya juu, eh? Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumesoma kupitia Steve, eh? Steve ni kama yule watu Yesu aliombea in Luke 17, watu 10. Kamoja ndio kalirudi kushukuru, eh? Hao wengine walienda hivyo. Lakini kamoja kalirudi kakamwambia mimi nilipona nimerudi kushukuru. Yesu akamwambia kwani wale 9 wako wapi? Hao walienda. Lakini tumejifunza siku ya leo kwa Steve ya kwamba yeye amerudi kwa nyumba ya Mungu kumshukuru Mungu, na ameleta hii shukrani, amefanya hii shukrani tukajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ukimngoja hata kwa shida, hata kwa taabu, siku moja atakuja na atakujibu maombi. Amen. Hata mimi hiyo ushuhuda imenijenga sana, na hiyo ushuhuda ndio sisi ambao tuko mahali hapa sasa tunajifunza hivyo. Amen. Inafaa tujifunze hivyo. Yaani that testimony imefanya mioyo zetu tumejua ya kwamba kuna Mungu wa ukimngoja hata kama ni kwa mabaya. Wacha ile mabaya, unapata mabaya alafu unaambia Mungu, Mungu kaa hapo kidogo, ndarudi after times. Hiyo kwa mabaya hapo ndio Mungu anasimamanga hapo na shetani plus wewe mko watatu. Sasa anataka kuona your choice kama utamuita, eh? Lakini unapoondokea unasema Mungu wacha niondokee hivi, basi hivyo ndio utashindwa. Lakini sasa yule mtu ambaye ako na shukrani ni mtu ambaye ni mtu anamjua Mungu na anajua hili ni jaribu. Mimi aliye ndani yangu, anaongea kama Paulo, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyu walio nje. Eh? Unaongea vile Paulo anaongea in Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthen me. Nayaweza yote hata kama hili ni jaribu, nayaweza, nitaweza. Maana the Bible says jaribu mlango yake iko ya kukuja na iko mlango yake ya kutokea, halitakaa kwako milele. So unaongea kama Paulo, unasema nayaweza haya kwa mambo yote kwa yeye alitiaye nguvu. Tuko na nguvu, na hii nguvu ni nani? Ni Mungu mwenyewe, maana Roho Mtakatifu ni Mungu, na sasa ndiye anakaa ndani yetu, na tumefanyika wana ni kwa sababu tuko na hiyo nguvu. Kwa hivyo jaribu likikuja, wewe nena vile Paulo ananena. Amen. So kuna shukrani ambazo wana wa Israeli walikuwa wanatoa, na tutasoma kwa mtu mmoja katika Asafu. Kuna mtu aliitwa ni Asafu in Psalms 50, verse Psalms 50 verse I think 23. Huyu ni Asafu, na tutasoma tena Psalms 51 verse 19, hizo mistari mbili. 23 inasema hivi: atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonesha wokovu wa Mungu. Amen.
Amen.
And 51 verse, yes, 51 hiyo ni ya David ndiye aliandika, maana Psalms zote si David aliandika. 51 verse 19 inasema, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Sasa tunaona hapa David ameongezea, maana Asaph anasema ya kwamba atoae dhabihu ya kushukuru ndiye atakayenitukuza, na huyo ni Mungu anaongea na nabii Asaph.